Iliyopita pa Bugo-Sud, Bibi Marguerita aliwatembelea wakimbizi, alishangaa na kuhuzunika akutambua kama wakimbizi wengi wamekwisha poteza matumaini kwa wakaaji na viongozi wa Bugo. Bibi Marigeurita alipima kujibu kwa maswali yao mbalimbali na kutafuta kuelewa ni sababu gani wanapoteza matumaini kwa wakaaji na viongozi wa Bugo. Atujelekeze ngambo ingine pa Bugo-Nord, Kipasi na Kakule wanaanza kuwa marafiki. Kwenye maongezi yao, Kipasi anamuonesha Kakule kama ajikaze mke wake Masika na mtoto wake Papy waache kumzogelea mwalimu, kwani mwalimu ni mtu mbaya sana. Unahitaji kuelewa itaendelea namna gani habari hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Mungu wangu, kama hiki kimvula kinatoka wapi saa hii? Heureusement kabutike kiko hapo. Mvula nataka tuharibisha maprograme. Ah, cha tunugamia hapa.
Mama Masika ni wewe?
Ni mimi mwalimu.
En tout cas, asante sana kwa mvula yenyewe inaniletea wewe.
Ah, sikia tu.
Mama Masika, nimetaka aenda, sasa mimi mvula inanibloquer.
Aha, kama inatokea wapi na saa hii?
Ah, nashangala. Sasa habari ya masiku?
Salama. Tuko bien sana. Na wewe ni ae?
Okay. Mama Sika, en tout cas mwata hivi.
Ah.
Mimi nisema vraiment grâce yako. En tout cas niko bien. Niko bien kabisa.
Grâce yangu ae mwalimu.
Mama Sika, niko sipata wakati ya kushukuru. Vraiment merci sana tena sana kwa ile envelope ulinipatiaka.
Ah, mwalimu, acha kwanza vile.
Ah, Mama Sika, sikia nikwambie. Kwa kusema kweli vraiment nilikuwa na mashida mingi sana kabisa pale kwa centre yangu ya fitness. Mais kupitia ile envelope yenyewe ulinipatie. En tout cas, nilipima résoudre na problème za mingi sana kabisa.
Kweli ile.
Mama Masika, sasa deja hapa nisha mara moja lipa mafakturi mbalimbali ya courant.
Ah bon? Basi mwalimu, ile ilikuwa tu geste ya kidogo.
Ile sinya mingi Mama Masika.
Hapana, ile haikuwa hata kitu parapora na kazi yenye kwa fashwa mtoto wangu.
C'est vrai.
Ndiyo, ninaweza kuambia mwalimu, grâce yako, grâce ya mafundisho yenye kwa patia Papy, alishaanza kuwa na adabu na alishaanza hata nisaidia kwa kazi za munyumba.
Ah bon?
Ndiyo, vraiment.
Si habari ya mzuri ile. Mama Sika pale ni sawa.
Na tena ashaanza pata na poinza mzuri kwa masomo. Ndio maana yake niko na furahi tu.
Mama Sika, na mimi nasikia pia raha sana kabisa. Sasa unajua, mimi nakamata kule mtoto Papy, sasa tu mtoto wangu.
Ah.
Na niko très sûr kabisa kama mfuture yake atakuwa na avenir ya bien.
Kabisa uko na roho ya muzazi.
Ndio.
Merci sana mwalimu.
Mkubwa, depose bafle pole pole usipasule. Okay vile. Sasa kuna bakia nyingine bafle moja tu na amplificateur. Mimi nachunga.
Ah, mbona wanakuletea mabafle mwalimu?
Ndio.
Tena za mupya. Ulikia zinunua?
Ah, hapana mama Masika. Nimekodesha njoo hayo juu niko tayarisha konkuru kati ya vijana ya Bugo-Nord na Bamuumuru.
Ninakumbuka. Papa alinielezea jo ile idea yako. Na ni idea mzuri sana nakwambia.
Ndio. En tout cas.
Na huko na mimi yenyewe nilikuwa napenda nikupartager.
C'est vrai.
Ndiyo.
Mama Masika, si ni occasion ya mzuri hii.
Vraiment occasion hii.
Nielezee basi, en tout cas ujisikie huru. Niko na besoin maide za mingi, maide mbalimbali. Sunao peke mama Masika, kidole kimoja kivunjake chawa.
Aha, sinjo kweli ile. Sasa nilikuwa nawaza hivi. Unaona ile concours yenye na organiser inaweza kuwa evenement transfrontalier ya kabambi sana pa Mbugo Nord.
Ndio.
Ndiyo. Nilikuwa nawaza unaita jamaa ya bale wa vijana wanachezea hapa mwa centre yako.
Namna gani? Aha.
Kisha wanakuwa sasa vile ba invité.
Okay. Mama Sika, si ni idea mzuri sana ile.
Ndiyo.
Kama sikumbuka ile wazo namna gani?
Ah, silifanya tu na mimi nipane idea yangu.
Mama Sika kabisa unipatia wazo mzuri vraiment, nashukuru sana.
Asante.
Anachelewa kima.
Ni nini bandugu? Maka iko tunda tafuta watoto.
Shetulisha saa ngapi ima?
Hapana bwana. Njoo ule nakuya, njoo ule natokea kule.
Saa ngapi? Njoo mnyamaze, mnyamaze. Njoo ule mwenye anakuya.
Tusikilizane wa mama wenzangu. Leo ni siku ya pili yenye serikali ya Bugo inatoka tena nje juu ya kusikiliza hitaji za wakaaji wake. Tulianzia mkampi ya wakimbizi na hivi sasa ni turu yenu nyewe wa mama wachuuzi kusema mambo yenye haiendeki ku serikali ya Bugo iwafanyie.
Aya, atafanya serikali.
Wandugu wapenzi, vile mimi siwezi jua nini yenye mko nasema.
Mwenyeko na cha kusema ananyogosha kidole, tutampatia kauli kusudi aseme. Ndiyo mama.
Aksanti mama kwa kunipa kauli. Jina langu ni Mama Tabu. Nitaka kusema juu ya shida yenye tuko nayo shi bachuruzi. Mama, tangu mipaka ifungwe tunateseka sana tena sana juu ya bachuruzi ya Irusangi wenye tunaenda langulia biashara mama. Banatutesa bale batu banatutesa.
Sasa mama Tabu, bachuruzi ya Irusangi bana batesa aina japo tangu mipaka ifungiwa muonanaki.
Mama, basi mwele sauti. Hey, tukituma makuta Irusangi mama, kusudi batuletee biashara. Banajimezea azo.
Ah bon?
Hey. Wala kama ulitumana ndagala, mama yake na mama, unashangala banakia na kuletea matembela.
Matembela.
Ndio maana tungikulomba mama yetu, utusaidie mipaka ifunguliwe. Shie peke tukua naenda jivukia tujilangulie shi peke gisi ilikuwaka mbele.
Chef Margarita, iko sasa anaanza exagere kidogo. Wakati yenye anaanza sema juu ya bachuruzi ya Irusangi. Nawaza kama mwezi masiku njo shie bachuruzi ya Bugo-Sud tulipasha ungana na wenzetu ba Irusangi juu tu.
Hey, mama ambasadere wa Irusangi sasa nachomoka. Nani alikutuma kwanza basemee? Swache mama chef yeye peke aseme.
Sawa, sawa, tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane, tusikilizane. Mimi nasikia byote benye mama Tabu anasema. Lakini msikini baambie, shi bote tunahitaji mipaka zifunguliwe kusudi shughuli za biashara ziendelee sagisi zamani. Mesagisi nyi bote munajua kuko ile ingine shida ya ugonjwa kuambukiwa kando kando ya mipaka. Hatuwezi neglige. Na ndio maana mipaka ingali nafungiwa kwa muda. Mkwetu na matumaini kama sisi viongozi tutafanya yote yenye tawezekana kusudi mafrontiere zifunguliwe haraka iwezekanavyo.
Vile. Ona hata vile.
Hey.
Ndio, mimi naona Terezia na ananyorosha kidole.
Asante kwa kunipa kauli Bi Marguerite. Felicitation kwanza kabisa kuona wewe njo mwenyewe unaongoza Bugo mzima imasiku. Na ile ilikuwa kabisa machozi yangu sana. Na hivi sasa iko saa Mungu anajibia hitaji yangu eh? Kuona gisi wewe mjane njo mwenyewe unaongoza na unajua magumu ya wajane. Kweli Mungu asifiwe. Mama, na vile wewe njo unaongoza Bugo imasiku. Mimi naona ngizi sheria ya Bugo itahusika na kesi ya kifo ya bwanangu Petro.
Aho, ningilishangala.
Mungu akubariki.
Hey.
Nini tena yenye haiendeki? Ba mama mtanisamee kwa kidogo. Hivi inafaa nibaache kwanza.
Hapana maraba.
Munielewe.
Mbona utujibi?
Hii kazi ya uongozi ya Bugo hii haiko rahisi kabisa.
Ayamaliza hata kisha natenda pesa.
Bon, muni comprendre. Saa hii mimi naenda kwa system mwingine renye nishachelewesha. Pardon vraiment, tutaongea tena ingine siku. Maongezi yetu taendelea tu. Kwa heri ya kuonana. Bye.
Papi, uko naponda telecommande bien.
Mama, mara sijui kale vinakuwa telecommande katala tumika.
Lakini iko saa pile zishe ndani. Kazana tu.
Aha.
Hapana ile chanson, vukisha tena kidogo.
I.
Vukisha tena. Voilà, ile ndio nyimbo ya bien yote nda proposer kule concours ya danse. Si vile papi? Angalia kwanza tu danse mzuri.
Aha. Mama, wale batu wa mumura bachezaki hata bien. Biko na cheza cheza tu make vya ovyo ovyo.
Hapana papi. Haiko question ya kucheza sasa mwenye anachoka, ni culture yabo. Unasikia? Na kila watu wanakuwa na namna yao ya kuexprimer richesse culturelle yabo ya danse. Unasikia?
Aha. Sawa basi mama.
Unajua batu kukuwa na mila mbalimbali njo utajiri ya watu ili. Unaelewa papi?
Ndio.
Sawa. Upime basi na wewe ese kwanza hizi pa. Si unajitika kama muziki.
Ndio.
Nionyeshe sasa leo nitikishe na mimi.
Acha basi nipime mama.
Papi. Bon, kazana tu, kazana, fa repetition. Hauyaweza bien, kazana.
Eh.
Ah, papi. Ngoja kwanza na mimi nikuoneshe. Ngoja na mimi nikuoneshe. Ali twende.
Eh.
Akisi na mimi najikaza kidogo.
Ndi.
Ehe. Ehe huyu.
Ay, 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 ay.
Nini tena inakuwa mwangu? Sikia. Salo yangu njoo inakuwa salle de jeu. Papi, nini humu? Nini humu?
Pardon papa.
Eh. Masika.
Nielezee nini njo iko humu? Eh? Iko saa usikiake mzuri kama unichokoze we? Unanifuataka kwa nini lakini? Eh?
Hapana baba Papi.
Ah, Masika, nielezee nini njo iko humu mwangu?
Aha.
Iko saa usikiake bi kama unichokoze we. Unatafuta kwa nini? Kila saa maneno maneno tu.
Hapana baba Papi.
Hapana nini?
Baba Papi, vitu viko hivi.
Aha.
Mwalimu iko na organiser concours ya danse traditionnelle kule kusantre ya sport.
Ausikia hata haya.
Entre bajene ya Muhumuru na Wabugo.
Shi?
Na njo Papi naye iko nafanya mazoezi juu naende presenter ile nyimbo kule vile.
Mampapi, na unasema ile maneno tu na courage. Unasema hayo tu na unazania uko na sheria. Eh? Manake humu njo mwenyewe vitu yote ya mumuro vitakuwa nafanyiziwa.
Ah, lakini baba Papi.
Funga baba Papi nini? Sikia. Manake wewe na ule mwalimu hamwe tosheka tu kunichokoza. Munafikia sasa kiasi ya kuloga akili ya mtoto wangu na hii mambo yenu ya mumuro.
Mungu wangu.
We Papi, nataka utoke kule kwa ile centre ya ule mwalimu.
Eh?
Migulu yako haitakanyagaka tena kule kwa ule mwalimu.
Ah bon?
A partir ya leo utaanza enda ku club ya karate ya Kipasi.
Ah, baba Papi.
Shh, nyamaza, funga. Nasema tena ufunge. Sikia, ni ordre mimi napapatie. On ne discute pas avec le père de la maison.
Mama ngumi.
Bila vya centre ya ule mwalimu wako binaishia hapa hapa. Tumigulu tako utatoka hapa.
Hapana.
Batoto, mwacha kimbia kimbia hivyo. Mtajimaliza nguvu na sijui kama mko na chakula ya kukula leo.
Ndiyo mtoni.
Mutoni, hata watoto wacheze hapo, acha hapo mutoni. Hata wasijisumbue, hata wafanye kitu. Muda kidogo tu hapa wote watafariki na njara.
Acha wajichezee kabisa.
Butoi, mbona mnarudia mikono wazi?
Acha kusema.
Cho kusema mkupata hata kazi.
Iko tu sasa tulipoteza wakati wetu kubure.
Ewe.
Bure kabisa.
Batu hapa Bugo hawatukumbuke tena hata.
Kweli.
Na warafiki yangu wenyewe walikuwa wananipatia chakula na makazi, siwaone hata.
Kweli.
Iko sawa shama hii mwingine.
Acha we Kabura. Watu ya Bugo habana urafiki na bachimbizi. Nani wako hapa akupatie kazi? Kwanza sijui jua nini walitufungulia kambi.
Sikia venye rafiki yako anasemaka. Maanake alikuwa tunafurahia kutufungia tu mkambi.
Mutoni, mateso ya mchimbizi tabakia ile ile tu. Ewa, hata walitufungulia. Mie niko naona hakuna hata msaada ya chakula, hata msaada ya dawa hakuna. Niko naona iko sawa, napenda warogote maiti ya mchimbizi mwa hii kambi.
Hakuna kabisa.
Ile ndio niko naona kabisa.
Lakini Bibi Margarita alisemaka ngoni juu ya hii hali ya hii magonjwa ndio maana misaada hazifiki.
Aha.
Hazifiki huku kwetu.
Bwana, mie sitakubali nikufe na njara, na japo hiyo Mungu alinipatiaka nguvu ya kutumika na kanipatia akili ya kufanya kazi. Mimi natafuta fasi kwenye ndarima kwenye kuko budongo ya lazima nipate yako chakula.
Na kamara mad uvuze ngo mtu gani wapa Bugo atakupatia shamba?
Nitapata shamba.
Na hata kama unaipata utalima pale pale na unavuna.
Ah ah. Mie sipendaki maneno ya huyu Butoi. Erega ananivunjaka moyo sana.
Umvirize ndakubarire. Mimi najua kama boga ndio iko natuma nasema vile. Butoyi iko nawaza kama hodari atakuwa mkamata mu mkambi.
Bagezi, pardon kwanza. Pardon kwanza niongee kwa telefoni. Alo Liua. Oui. Nasikia. Unasema? Mungu wangu.
Nini mutoni?
Ngambo gani ya Bugo? Balimuumiza?
Nani ule?
Oh.
Mutoni. Mutoni. Nini ile mutoni?
Liua njo mwenye ananiita.
Aseme
Aseme nini?
Aseme kwa mtoto wetu mkimbizi mwenye batu ya Bugo side banachambulia aseme aliiba mimea ya mshamba yabo.
Mukama wa mahoro.
Aseme banataka muumiza. Banataka muumiza na kumtupia mawe.
Butoyi, njoo tende tuangalie.
Wewe na nani? Mie nitabakia mu mkambi sitatoka huko.
Akana gasuzuguro gose. Bakati ya Bugo banashambulia mtoto wetu.
Hapana.
Banataka kumuoa na majiwe.
Hatari sana.
Bagenzi, inafaa twende tuite wakimbizi wote.
Hatari.
Twende tumuokoe. Butoyi, kama tumuokoe, watamuua.
Kweli.
Inafaa twende sasa hivi.
Kweli.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.